Bana, ni mwanashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya jana kupoteza mchezo wa jana wa Ngao ya Jamii dhidi ya Young Africans. Leo nimeamua nimtembelee maskani kwake kwenda kuyazungumza baada ya matokeo amepokeaje, na kiujumla timu tumeona usajili ambao uliofanyika ni usajili ambao wengi walikuwa wanasubiri.
Wana maisha kila siku, wana maisha kutufunga sisi.
Wana maisha.
Mpira wao kutufunga sisi Simba basi. Sio kwamba wana maajabu. Tumwachezea mpira mwanzo mwisho. Goli limeonekana lile. Aloshinda goli ndo aliozidi. Ile cross baada ya kupigwa kule sijui na mdudu gani yule ilivyokuja kati, Pacome aliliwekea goli mgongo. Walipoona mpira umekuja kati, ina maana akashiriki kucheza ule mpira, akageuka kuonyesha kaingia ndani ya mchezo, mpaka inaonekana ule mpira unapigwa na nani? Na Max Nzengeli, unaenda kupigwa, unaenda kumgonga kipa, unarudi unamkuta Pacome anafunga goli, anakwambia tumefungwa.
Kwa maana ni dhahiri shairi ile goli lilikuwa offside.
Ni offside ile. Watu wamelifananisha na lile la Barcelona, sijui alicheza na timu gani. Hao Barcelona ndio wale wale watu wa kubebwa tu. Yaani Barcelona katika watu wanaoongoza vilabu vya hapa duniani, naye pia mmoja wapo wa kubebwa. Kwa hiyo usifananishe goli ambalo alishinda Barcelona na yeye mmoja wapo katika watu wanaobebwa. Ile goli offside kweli. Pacome alizidi. Sema haya mabwana, sisi hatuwawezi, wanatuchezea mpira nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kwa maana ile ndio thamani ya kikosi chao cha 1 billion, bilioni 100 ndio thamani yao, ndio kile pale.
Nakwambiaje, kile kikosi kwa mpira wao wanaocheza ule, kama tunakwenda klabu bingwa huko, wategemee ya wakuta yale wakuta mwaka jana, wategemee kuwakuta yale wakuta mwaka jana. Walirudi mapema watu, sisi tukaendelea na michuano mpaka tukacheza fainali. Kutokana kule hakuna maisha mbambamba, hamna kubebwa mtu kule. Kutokana ile goli tunafungwa, mpira umeanzishwa kati, move ya kwanza ikaenda golini kwake. Kapombe kwa kafanywa rafu ndani ya 18, mwamuzi anatoa kadi ya njano. Ukiuliza eti kajiangusha, kajiangusha, marudio kaonekana Kapombe kapigwa kwenye mapaja ya miguu ya chini ya. Sogeza siku tuingekuwa ligi ya mwaka huu VAR itumike. Kutokana mwaka jana yenyewe watu wameitwa kutoka nje kuchezesha nabi ya hapa nyumbani. Kutokana nini hawa wa marefari? Kwa ligi ya mwaka huu wangeamua tu. Watu wasishapelekwa wamepelekwa darasani kusomea VAR, na mpaka leo hivi bado hawajahitimu tu hilo darasa la kutumia ile teknolojia. Mwaka tungetumia VAR tukapunguza haya malalamiko.
Lakini Arajiga ana beji ya FIFA.
Ana beji ya kwa nao wa marefari wetu hata kwa beji ya FIFA akiwa na mapenzi ya timu fulani, kuna beji ya FIFA. Yale maelekezo yale, huyu sio yafungwe tu.
Kwa maana sasa mara sita mfululizo mtani anakutawala.
Nakwambia yale maelekezo, astaki anataka huyu afungwe. Kwa sababu mimi masita zote sisi tunafungwa kwa uwezo tunazidiwa. Gemu zote tunawazidi kimchezo. Gemu gani walituzidi? Ya goli 5.
Lakini
Ya goli 5 ndo kabisa ilikuwa dhahiri kwamba watu wamepewa chochote kitu wakaachia.
dhahiri shairi yenyewe mlipata nafasi takriban nafasi tatu mkashindwa kuzitumia. Kibu Dennis pamoja na Shomari Kapombe walipata nafasi wakashindwa kuzitumia kwa konseri goli.
Ndio hivyo nasema kwamba hawa mabwana, japo tulipata nafasi za kuto kutumia yale na zile nafasi tulizozipata, lakini wao jamaa nao vile vile wana mchezo wa kucheza mechi za nje na ndani. Sio kwamba watu walioni wao kama wanaliona goli. Hata nakumbuka ile move ya nani ya Maema ile alioletewa yuko ndani ya 18. Ule mpira kama kushtukia ushafika. Lakini ingekwambia kushtukia ule mpira ingebidi auache ushike chini. Akatumia mguu kupiga. Ilikuwa kamba ile. Matokeo yake kama kupiga kwa kichwa. Kashtukia mpira huo hapo. Kapiga kichwa umeenda nje. Kwa uwezo wa jana wenyewe wanajua kwamba tu japo tumewafunga kwa goli la offside, Lakini wanacheza mpira kweli wa mabwana.
Mashabiki wengi wa Simba kaenda mbali zaidi wakazungumzia kwamba kocha Fadlu Davids ameishiwa mbinu sasa.
Yule kocha sio kwamba ameishiwa mbinu. Labda litokee tukio la tarehe 13 Disemba. Kama tukifungwa tena tutajua kwamba kocha wetu ana mbinu za kuifunga ile timu.
Ana vile vya kufunga Yanga.
Lakini kama kwa kocha mechi zake zote alizofundisha timu mechi 4, uwezo unaonekana, nafasi zinatengenezwa, zinapatikana, zinashindikana kupatikana magoli. Sasa mwaka jana kikosi kilikuwa kile pale. Tia maji, tia maji, maana kikosi cha mwaka jana walitamba, oh, sisi tunatangaza ubingwa mechi 5 mkononi. Mwisho wa picha wamechukua ubingwa kwa mechi tuliosusa. Maana tulisusa mechi
Ule mechi amkuitaka kumbe.
ile mechi tukitaka, ile mechi sisi tuliikataa.
Ilikuwa kwaje?
Mechi ilipangwa tarehe 15, wote wakalazimisha.
Cheza tarehe 25. Ilisogezwa.
Kauli imetoka wapi?
Juu.
Kwa mheshimiwa namba 1 wa nchi.
President.
Kwa sisi tulilazimishwa kucheza. Kama tulilazimishwa kucheza na watu hawakujituma. Au si unaona mechi? Watu waliojituma wametafuta mpira kwa tochi.
Kikosi cha wekundu wa Msimbazi sasa kimeondoka leo rasmi Dar es Salaam kuelekea Botswana, mchezo wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kikosi hiki jana kukosekana kwa Jonathan Sowah pamoja na Majabir, huenda kikosi hiki Soa ndani, Majabir ndani. Uona kikosi hiki kinaenda kutoa bingwa msimu huu.
Bila kuwa na swala, bila kuwa na majabili wala waliocheza jana. Kule tunapiga na hapa nyumbani tunapiga. Kazi iko kwao huko Angola na kuelekea huko. Utasikia aibu. Huko utasikia aibu. Kwa mpira waliocheza jana wewe. Ngoja tusikilizie.
Wanadumbia.
Nakwambia ngoja tusikilizie.
Dumbia alikuwa anagusa
Wanampaisha tu Dumbi, hamna kazi mule.
Dumbia huyo.
Wanampaisha nini pale? Hamna kazi mule.
Wanapokua wamezozoa.
Huyo Pacome mechi nzima ya jana kaonekana tukio la goli tu. Mpaka watu wakawa wanajiuliza, kwani Pacome ndani humu yumo? Kaonekana tukio la goli la usaidi.
Sasa mchezaji mkubwa lazima aonekane kwenye tukio tu. Mchezaji mkubwa lazima aonekane kwenye tukio la kubwa.
Ile mechi mzima uonekane kwenye tukio. Wakasema kwamba huku upande wetu napo vile vile Mpanzu hakuonekana, Mpanzu alionekana. Alionekana japo wanasema kwamba kuonekana tofauti uonekanaji wa Mpanzu na huyo Pacome. Pacome baba jana alifichwa.
Walisema kwamba Hamza Pacome alifichwa.
Baba Pacome alifichwa. Huyo Hamza kuumia kwa Hamza hakuna shida. Na Hamza kwa kama ana allergy na mechi ya Simba na Yanga yani. Huwaga yanamtokea tokea. Sijui pressure.
Wanasema anajivunja.
Hakuna hiyo, kama kuna kitu ana uoga fulani, hajiamini. Jiamini, uko kwenye timu kubwa.
Sasa mbona mechi ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ugenini, baada ya Simba kuruhusu bao aliumia tena. Mechi kubwa zote anaumia.
Ndio nasema yule ana asili ya kuto kujiamini. Sasa yule akifanya masiara atakaa benchi. Yule mwamba Msauzi yule anacheza mpira kama yuko Ulaya.
Rushine.
Hatumii nguvu, anatumia akili.
Rushine.
Anatumia akili. Nimeziona jana mbili. Kuna moja ile ya Dube amekwenda mpaka kule akajipiga, anajikanaga mwenyewe, mtu anachukua mpira kiulaini anaanza moja. Hatumii nguvu, anaanza moja. Na kuna nyingine alichukua sijui nani yule mchezaji wao yule mpya yule. Na alikuwa naye kule kule. Anamwangalia, akachukua mali, anaanza. Baba yule jamaa, yule beki baba tumepata.
Rushine mmempata.
Yule beki.
Unamfanisha na beki gani pale kutoka Uingereza pale?
Yani pale.
Au kwenye karia ya soka?
Yani pale. Yani pale. Enzi hizo kabla uwezo hujashuka, Van Dijk ndo alikuwa anacheza mpira wa akili.
Van Dijk.
Lakini sasa hivi uwezo, umri umeenda, ndio kidogo unaonekana kama kuna chochoro.
Bana, kuna maswali mengi mtandao wa kijamii anazungumzia kwamba Elie Mpanzu ni moja kati ya mchezaji ambaye alikuwa hatari zaidi, lakini akiwa kwenye mechi kubwa ya dabi au mechi yote ya kishindani anakuwa sio Elie Mpanzu ambaye mashabiki wengi wa klabu ya Simba walikuwa wanamtarajia. Huenda kiwango cha Elie Mpanzu kinashuka katika mechi kubwa.
Elie Mpanzu anamzungumzia kwamba anashuka kwenye mechi kubwa kimataifa, si unamwona anavyoshine.
Au
Kimataifa. Si unaona hapo shai ni mdudu. Sema mwalimu jana. Mwalimu jana. Au mwalimu
Fadlu Davids.
akae na Kibu. Kibu achane na mpira ule anaocheza. Au nitegemea Kibu jana asingemaliza mpira ile mechi, angetoka akaingia mtu mwingine. Kibu ule mpira achane nao sasa hivi. Mpira sasa hivi wa kisasa bwana. Unakwenda nao mpaka unapoteza wa nini? Gonga, tafuta nafasi, omba, piga, tafuta nafasi, ndivyokuwa. Kibu abadilike, mwalimu amwambie Kibu badilika. Ule uchezaji wa kizamani ule, nenda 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 mpaka lini? Wewe toa pasi, omba chumba. Ukiomba chumba uko vizuri, omba nyingine. Ukipewa toa pasi, ndio mpira unavyokwenda. Mimi jana mwalimu mpaka anasababisha Kibu anamaliza ile mechi, sikutegemea kama angemaliza. Maana mtu wa kwanza ambayo alicheza chini ya kiwango kipindi cha pili, Kibu anaongoza.
E bana, mimi nikushukuru sana nikidunda Hinda Sport nikiwa hapa Dar es Salaam. Tulikuwa tunazungumza mengi ya kimchezo baada ya mchezo wa jana wa ngao ya jamii ya Hisani ambao Young Africans wameibuka ushindi kumfunga mnyama kwa mara ya sita mfululizo na kuibuka na kuchukua kitita cha ngao ya jamii. Bana, jina langu ni Tyson, nikualike tena nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyofuata Dayo Sport. Hii ni Dayo Sport. Asante na wakati mwingine tena.
Asante. Habari ndio hiyo.